Kumekuwa na wanawake ambao wanapatikana ijtimai. Katika ijtimai wanawake huitwa wapi? Ijtimai. Unataka kuoa? Subiri ijtimai ije, subiri ijtimai, kesho kutwa ijtimai utapata mke.
Nakumbuka kuna ijtimai fulani ilifanyika hapa Fuoni. Imekuja vidume vina troti kidogo hivi. Vinakuja vina troti, ambia wase tunataka wake. Sasa nikamwambia wake wanapatikana katika sampuli gani? Nyie ndio mnaozesha wake. Wewe bwana Amiri wakati mimi tupe bwana, mimi nimekuja niko kamili kamili. Yaani uko kamili kivipi? Bwana sitaki kubabaishwa bwana, mimi nishakuwa niko tayari, tuko si kama 10 au 15, sasa tunataka wake.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidul kiram, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ popote pale ambapo unaendelea kututazama kupitia Riyadh TV Online ZNZ, ukiwa nami Abu Ridwan ndiye ambaye tuko pamoja leo hii katika kipindi hiki ambapo basi kumekuwa na utamaduni ambao tumekuwa tukiuona au la, wengine wamekuwa wakiusikia, wamekuwa wakiamini, wengine wanaoamini na wasioamini vile vile wameendelea kutokuamini. Lakini nikasema hapana, hebu leo ngoja tufike kwa wahusika ili tuweze kupata kufahamu zaidi ukweli wa hiki ambacho kinazungumzwa katika jamii, lakini ilikuwa kuwaje hasa mpaka ikafikia kuwa na hali ya namna hii. Kwa hiyo ambaye inawezekana ukawa unaona labda ni jambo geni kidogo ama hujafahamu nini ambacho nakusudia, kumekuwa na utamaduni ambao kuna baadhi ya watu hupata wake ambao wake hao unaweza kusema wanapatikana kwa bei che, sijui nitakuwa niko sawa au wanapatikana kiurahisi, manake wewe unakuwa tena kama uko Maka vile. Unakuja pale katika sehemu ile ya kumpiga ibilisi, basi wewe unafika pale na kijiwe chako, wanajipanga kina mama wanawake kadhaa kule, wanaelekea huko, wamevaa wote sare, lakini unachukua kijiwe chako bwana, unarusha, kitakayempata basi huyo huyo ndiye atakayekuwa ndio mkeo. Leo nimefika katika maeneo ya ijtimai hapa Fuoni Zanzibar kwa ajili ya kuweza kufahamu kuhusiana na hili. Ninaye hapa Sheikh wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu Sheikh Ridhiwani.
Shukrani sana. Mimi nakufahamu sana, lakini mtazamaji nafikiri atakuwa anatamani kufahamu ni nani huyu amiri, lakini kadhalika na cheo chake kikoje hapa katika
Mimi naitwa Wakati Hassan Bakari maarufu Amiri Wakati. Ni naibu amiri au mwenyekiti wa jumuiya ya Fisabilillah Tabligh Markaz Zanzibar, ambayo hasa ndio inashughulika na shughuli za maandalizi ya ijtimai za kimataifa na za kitaifa zinazofanyika katika nchi yetu hii.
na mara nyingi ijtimai huwa unafanyika kila baada ya muda gani?
Ijtimai kawaida hufanyika mwaka mara moja. Mwaka mara moja. Kwa ile ijtimai kubwa hufanyika mwaka mara moja, za mwaka Unguja, mwaka inafanyika Pemba. Kwa zile ijtimai zinazoandaliwa na jumuiya ya Fisabilillah Tabligh Markaz Zanzibar, lakini vile vile ijtimai nyingine zinaandaliwa na wenzetu markaz kama Gongo la Mboto Dar es Salaam, markaz Kiwalani. Kwa hiyo hizi tena huwa zinafanyika, zinaandaliwa. Kwa hiyo kuna ijtimai watu wanakuja kushiriki hapa, na kuna ijtimai sisi tunaondoka hapa na tunakwenda kuhudhuria kwenye kama Kenya au hali kadhalika Uganda, Malawi, Tanzania bara na kwingineko. Ijtimai zinafanyika kila maeneo.
Na mara ya kwanza yani kwa hapa Zanzibar ilifanyika wapi na iliandika historia gani?
Mara ya kwanza ijtimai hapa Zanzibar ilifanyika maeneo ya Magogoni pale Mwanakwerekwe pale Magogoni, na ilifanyika mwaka 1994 na ijtimai hii wakati ule iliandaliwa hasa na Markaz Kuu Gongo la Mboto, wenzetu kutoka Dar es Salaam, ambao hao ndio chachu ya sisi nasi kuanza kuhamasishika mpaka kuwa na jumuiya ambayo baadaye sisi hasa ndo tukaandaa ijtimai kwa upande wa Zanzibar na wale wakawa wanaandaa ijtimai kwa upande wa Tanzania bara. Kwa lugha nyepesi tuseme kwamba wao kama ndio walimu walipokuja wakawa ikawa ni chachu ya sisi nasi kufanya hizi harakati za ijtimai kwa upande wa visiwa vya Zanzibar.
Na sijui ndio ule uwanja ambao Mwanakwerekwe pale ukiambia bwana karibu na ijtimai ya zamani.
Ni maarufu mpaka leo ukipita pale bado jina lipo.
Ni maarufu, kwa hiyo ni historia manake.
Ni historia kwamba uwanja wa ijtimai na baadhi ya mambo japo mengine yameanza kuondoka, lakini kwa hivi karibuni kwa ukipita utakuta mpaka yale mahodhi yale ya maji yalikuwa yakitumika wakati ule ni eneo lile pale ndio lilipoanza ijtimai hasa kwa katika visiwa vyetu vya Zanzibar.
Naamini kila jambo linakuwa linaandika historia.
Naam.
Kwa upande wa ijtimai ya mwaka 94, ukiachilia mbali ule uwanja kuitwa badala ya jina lilokuwa unaitwa ukawa unaitwa uwanja wa ijtimai ya zamani, kuna kitu gani chingine cha historia ambacho kiliandikwa pale na kikabaki basi maanake kikawa katika sehemu ya historia ama katika vitabu vya historia?
Pale kwa sababu kwanza tukubali kwamba jambo lile lilikuwa ni mara ya kwanza katika visiwa vya Zanzibar kupatikana muhadhara wa wazi mkubwa ambao umehudhuriwa na Waislamu kutoka nchi mbalimbali. Ni jambo la mara ya kwanza, na historia kubwa ni haya ambayo unayaona hivi sasa kupitia katika hizi markazi zetu, kwa sababu tuliamshwa na unajua kwamba hapa kwetu Zanzibar kuna asili ya harakati nyingi katika dini, kuna historia. Hata dini Tanzania bara imeenea kupitia hivi visiwa vya Zanzibar. Hizo historia kina almarehemu Sheikh Hassan bin Ameri, wao ndio walikwenda huko Tanzania bara na kuamsha harakati za dini. Sasa walipotoka wenzetu kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara, kutoka nchini Kenya wakaja hapa, basi lile jambo lilituamsha na kutuamsha, na sisi tukaanza kufuatilia pia katika jitimai zao za nje ya Zanzibar sasa, na kule tukaona wenzetu wana markazi, zile markazi zina vitu mbalimbali, vina shule pia tunakuta kwamba kuna ulezi wa wajane, ulezi wa mayatima na walioslimu. Kwa hiyo unakuta harakati nyingi tukawa tumezikuta kule, tumeweza kuzisoma. Kwa hiyo utakuta kwamba ijtimai ile historia yake hasa tuseme kwamba ilituamsha. Lakini pia jingine ambalo limetusaidia wakati ule watu stara, hasa stara kwa upande wa kina mama, wakati ule miaka ile 94 kuja chini, mwanamke akikutana anavaa shungi hivi na nini, kulikuwa kuna majina ya kiajabu ajabu, Bamita sio hivi na hivi. Sasa baada ya ijtimai ile, wengi sana kina mama waliingia kwenye stara, yani hijab, vazi la hijabu likawa sasa ni vazi la kawaida katika visiwa vya Zanzibar. Lakini vile vile madarasa ya kina mama, madarasa ya kina mama yaliamka sana, mengi madarasa ya watu wazima, sio madarasa ya watu wazima upande wa kina mama tulikuwa nayo kwa almarehemu Sheikh Nasor Bachu yalikuwepo, kina Ustaz Chichi pale Miembeni alikuwepo na sehemu nyingine. Lakini baada ya ile ijtimai ile, basi mwamko ulikuwa mkubwa, na sehemu nyingi sasa hivi ukienda darasa za kina mama hizi watu wazima zimekuwa ni jambo la kawaida katika visiwa vyetu. Kwa hiyo chachu hasa ulikuwa ni mwamko, lakini jingine umoja. Pale tulianza kushikana sana kidogo kupitia harakati hizi za kidini. Zilianza kuamka katika visiwa vyetu vya Zanzibar, na pia ni chachu ya kuanzishwa taasisi mbalimbali za kidini. 94 Zanzibar kulikuwa hakuna taasisi hizi, taasisi binafsi, zilikuwepo taasisi za serikali tu, mfano kamisheni hizo za wakfu na mali amana, ofisi ya kadhi au zile za kigeni kama Africa Muslim Agency. Lakini kwa taasisi hizi za kawaida za Kiislamu, za harakati za Kiislamu kama zilivyo sasa kina UKUEMU hizi, kama Jumaza hii yenyewe Fisabilillahi, hizi zilikuwa bado. Kwa hiyo ile bahati nzuri baada ya ijtimai ile ikaja fanyika ijtimai 1997 ndio ikaanzishwa World Muslim Congress ambayo ilikuwa iko na kina almarehemu Alhadi wote marehemu sasa hivi, mzee Jumbe Alhaji Jumbe Mwinyi alikuwa rais wa Zanzibar, pamoja na Sheikh Lukara ambaye alikuwa ni mwakilishi kutoka nchini Saudi Arabia. Kwa hiyo ujumbe ule nao ukawa ni sababu ya chachu ya vitu vingi katika harakati za kidini katika visiwa vyetu vya Zanzibar.
Turudi katika jambo kubwa ambalo limetufanya tukafika hapa. Tuliweza kupata historia tu mtazamaji kwamba kuhusiana na hizi harakati za Fisabilillahi Markaz, kumeripotiwa mara kadhaa kuhusiana na swala hili ambalo basi nimeweza kulitanguliza hapo awali kwamba kumekuwa na wanawake ambao wanapatikana ijtimai, katika ijtimai wanawake huitwa wapi?
Naam. Naam.
Jitimai. Unataka kuoa? Subiri ijtimai ije, subiri ijtimai, kesho kutwa ijtimai utapata mke.
Naam.
Hebu tuambie hasa ilianzaje na ikoje hasa?
Kwanza nashukuru Sheikh Ridhiwani kuhudhuria leo kwa swala hili. Nadhani linahitaji elimu kidogo. Maana mimi ndio hupata changamoto kubwa.
Okay.
Nakumbuka kuna ijtimai fulani ilifanyika hapa Fuoni. Imekuja vidume vina troti kidogo hivi. Vinakuja vina troti, basi tunataka wake.
Vina trot.
Sasa nikamwambia wake wanapatikana katika sampuli gani? Nyie ndio mnaozesha wake. Bwana Amir, wakati mimi tupe bwana, mimi nimekuja niko kamili kamili. Yaani uko kamili kivipi? Bwana sitaki kubabaishwa bwana, mimi nishakuwa niko tayari, tuko si kama 10 au 15, sasa tunataka wake. Sasa nikamwambia katika taratibu zipi? Kwa sababu haya mambo katika Uislamu yana taratibu, yana sheria.
Taban.
Lazima ukapose, upatikane mawalii, na wenye idhini hizi ni mawalii. Bila shaka ni lazima kwa mwanamke uende kwenye familia yake.
Sawa sawa.
Japo hata mwanamume una nafasi ya kuoa vile vile, lakini kitaratibu pia huoi kijeshi jeshi namna hiyo. Sheikh Ridhiwani ukija hapa lazima watu waje na taratibu sahihi. Sasa Historia ya jambo hili watu walilifahamu vibaya.
Sawa sawa.
Ndoa zilikuwa zikifanyika kwenye ijtimai, lakini ndoa zipi? Bahati nzuri sema maamiri tuko wengi sana. Tuko wengi maamiri hapa Zanzibar, maamiri kutoka nje ya Zanzibar. Sasa kilichokuwa kikifanyika wakati ule walioshuhudia zile ndoa, ilikuwa kama mimi amiri wakati na mwanangu tayari na amiri mwingine ana mwanawe. Mfano mimi na mwanangu wa kike na amiri mwingine ana mwanawe wa kiume. Sasa kwa sababu ile ni shughuli kubwa, tumepata mahudhurio ya watu wengi kutoka sehemu mbalimbali. Basi Sheikh Ridhiwani tena sisi huwa hatuna shida tena. Kwa hiyo ina maana shughuli yetu moja katika kunogesha ile ijtimai, lakini pia kwa sababu ili kuidhihirisha ile ndoa na tushapata hadhara kubwa, kwa hiyo na sisi sote ni maamiri na watoto wetu, ndio ile ndoa ilikuwa ikifanyika pale.
Katika namna moja ama nyingine unaweza kusema pia kuhamasisha pia
Kuhamasisha. Lakini huku mwanzo taratibu zote zilikuwa zimeshafanyika.
zinakuwa zinafuatwa.
Lakini pia tukawa tunatumia hamasa kuhamasisha waliokuwa hawajaoa. Unajua ijtimai kuna mada tofauti tofauti. Wale vijana ambao hawajaoa kuwahamasisha ili waoe, na wale wanawake ambao hawajaolewa basi kuhamasisha pia wafanye nini, waolewe.
Ole.
Sasa kwa bahati walikuwa wakitokea watu, wale watu wanapokuja kwetu basi tunafanya utaratibu, ilikuwa tunafanya utaratibu wa kuwaunganisha baina yao na zile familia za wale wanawake. Kwa hiyo pale baadaye zile taratibu zote za kawaida zinafanyika.
Okay.
Maana yake Sheikh Ridhiwani ukija hapa, sio ukija tu mfano utapewa mke, ukishapewa mke tutakuelekeza uende bwana binti kwao pahali fulani.
Kuna moja.
Kwa hiyo kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, unakwenda pale, jamvi litakuwepo la posa, mahari utatoa kama kawaida, ile familia itakutolesha mahari, halafu baadaye tena itapangwa siku na shughuli itafanyika.
Kwa hiyo ina maana kwamba si hili la kwamba unakuja tu unapata mke ijtimai.
Hicho kitu hakuna.
Sasa lakini kulikuwa na hiki ambacho kinatajwa pia. Yaani maana kama vile tunachukua vijiwe unarembea. Je, katika hao watoto wenu ambao mlikuwa mnaweka katika hali kama hiyo, je, ndio ilikuwa kwamba walikuwa wanachukua vijiwe unarembea na hali kama hiyo?
Hakuna hicho kitu, hakuna. Na kama nilivyokueleza mwanzo, hata hizo harusi ambazo zilifanyika pale kwenye ijtimai ni harusi ambazo zilikushapangwa muda.
Sawa, lakini sasa inawezekana tumeshapanga, lakini mwisho wa siku tukaja kusema kwamba katika namna ya kuweza kuhamasisha na wengine na hivi na vile, basi tuwapange pale, alafu huyu mwanaume atakuja atarusha kijiwe.
Hicho hakuna, hicho kitu hakuna.
Kwa hiyo hiki
Hicho kitu hakuna. Na kwanza lazima watu wafahamu. Kwanza hii taasisi ya kidini na tuna umakini. Kwa mfano utafanya kitu hicho wakati ndoa ina misingi mirefu. Sheikh Ridhiwani siku nyingine yote tunaweza tukazungumza swala hilo. Kwa sababu mpaka kupata mama, yani kusudia kwamba mimi nataka nipate mke, nipate mama wa watoto wangu. Maana hicho ni kitu ambacho kinahitaji research ya hali ya juu. Na huyu ambaye nataka nipate baba wa watoto wangu, nataka kutengeneza family. Kwa hiyo family huwezi kuja tu ukarusha kijiwe. Hata embe dodo shekhe hurushi kijiwe. Hata kama huwezi kuta chungu mzima pale ndani, huwezi kurusha kijiwe. Ina maana lazima uende utizame ile embe yenyewe. Sasa seuze mke. Kwa hiyo mke huwezi kusema tu mimi narusha kijiwe au napiga kura, hicho kitu kilikuwa hakuna. Tayari.
Kwa hiyo maana yake tuseme ni maneno tu ya mtaani au ilikuwa na asili japo kidogo iliwahi kutokezea katika ijtimai za nyuma?
Ni maneno ya mtaani, ni maneno ya mtaani, ni simu kama ambazo labda watu wamechukua hilo jambo, ila tushukuru kuna akina sisi ambao tulianza hizi harakati hapa na wale wazee wetu ambao wameshafariki sasa, Mwenyezi Mungu awarehemu walipo, kina marehemu Sheikh Amir Salum Ali, lakini hali kadhalika tulikuwa naye Sheikh Hamisi Hassan ambaye huyo alikuwa ni ndo mwalimu hasa wa upande wa akina mama.
Maneno ya mtaani.
Alikuwa na darasa nyingi sana za akina mama ambaye anatokea maeneo ya Magomeni. Sasa huyu kwa sababu tulikuwa tuko karibu naye na sisi vijana wakati ule tunaibukia kiharakati, kwa sababu alikuwa anataka kutengeneza hii taasisi, wao ndio walikuwa wakishirikiana akina sisi kwamba Amir wakati wewe sasa kwa mujibu ilivyo binti fulani anakufaa katika darsa. Wazee wetu wakafanya harakati na tukapata wake ambao tunao sasa hivi alhamdulillah rabbil alamina, na familia zetu zimekuwa kubwa katika mazingira hayo.
Kwa hiyo ina maana kwamba si katika utaratibu huo wa kwamba watu wanarusha.
Hapana, haya mambo hapana. Hayo tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin, tulikuwa tunakwenda kwenye utaratibu uliokuwa mzuri. Wapo hata kina rafiki zangu kina Hussein Nyundo, nao wake zao za mwanzo walioa humu humu namo katika harakati hizo wapo, na taratibu hasa zilikuwa ziko hivi. Kwa hiyo hakuna taratibu kama njoo kijiwe, njoo hivi, hapana. Tayari hapo hilo jambo lilikuwa, na hata tukikutangazia mfano, lakini hilo tumelizuia sasa hivi. Tuliwahi kuwa tunasema kwamba je, wanawake wanataka kuolewa, basi hawa Wanaweza wakusanyika sehemu fulani, waweza kukusana na wake wenzi wao, na wanaume wanataka kuoa wakusanyika sehemu fulani. Ili mwanzo hasa alikuwa likifanywa na Amiri Hussein Hassan Nyundo, kwa ndio akisimamia hasa hili zoezi.
Okay.
Baadaye nafikiri yeye akawa au kwa pamoja wakawa sasa wanafanya yani maunganiko sasa baina ya family kule na family za huku tayari, ili kufikia katika lile kusudio.
Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Amiri Wakati kwa muda wako, nikushukuru pia kwa kuweza kutufafanulia. Bila shaka natumai mtazamaji utakuwa umeweza kufahamu kiundani ukoko na kila kitu basi manake kuhusiana na swala hili ambalo limekuwa likizungumzwa katika jamii vile vile kwamba ukitaka mke bwana subiri ijtimai, ukitaka mke subiri ijtimai. Mimi niseme kwamba sina la ziada.
Na bei kubwa tu, bado ukitaka mke unaweza ukaja ijtimai, lakini sio siku ile ijtimai yenyewe.
Okay.
Hiyo nafasi shekhe, hata mtazamaji wa Riyadh TV.
Sasa subiri, subiri Amiri Wakati, mimi nikitaka mke ni ijtimai. Vipi sasa inakuwa
Okay. Ipo, tunayo nafasi, tuna madarasa mengi ya kina mama tayari hapo. Kwa hiyo tunaunganisha, wako akina mama wa mashallah wazuri ambao wamefunzwa dini yao, wamefunzwa taratibu zao. Hali kadhalika vile vile tunao upande mwingine akina baba ambao wako vizuri, wanajua dini yao. Kwa hiyo wewe utakapokuja hapa, na sio kuja kwenye ile siku ya ijtimai yenyewe, uje hata kipindi hichi.
Okay.
Tumemaliza hapa Sheikh Ridhiwani akisema bwana Amiri Wakati vipi? Mi bwana labda nataka niongeze vitu, unajiamini hapo? Kama unajiamini hivyo basi nyuma ya kamera tutazungumza hilo swala kama kuna kishindo.
Inshallah tutazungumza inshallah, nyuma ya kamera tutazungumza na Amiri Wakati.
Inshallah. Kwa hiyo ukija hivyo basi tutazungumza, watu wapo. Watu wapo, watoto tunao. Kwa hiyo ukija Sheikh Ridhiwani unajua mashallah, kwa Sheikh Ridhiwani huyu bwana tunaweza tukamuunganishia kitu hichi ikawa Amiri Wakati kapata mke Sheikh Ridhiwani mashallah, au Amiri Idrisa kapata mke Sheikh Ridhiwani, hilo tunashukuru. Kwa hiyo watu waja wema bado tunawakaribisha Sheikh katika utaratibu huo.
Mashallah. Allah. Bila shaka mtazamaji, unao fursa ya kuweza kuja ima kupata mume au mke kutoka hapa Ijtimai, ingawaje zile fikra ambazo zilikuwepo katika vichwa vyetu ama zipo huko mtaani bado vile vile zikiendelea kuwepo kwamba ukienda kule unarusha kijiwe na hivi na vile, si sahihi. Kwa hivyo leo tumekuja kwa ajili ya kukujuza hilo, lakini ukitaka mke ndugu yangu, ukitaka mume, fursa unayo, hebu fika katika markaz ya Ijtimai inayopatikana maeneo ya Fuoni. Sina la ziada, ulikuwa nami Abu Ridwan, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe. Una nafasi ya kuniandikia katika comment section pia vile vile, yapi maoni yako, au kama wewe pia unataka basi hebu tuandikie hapo katika comment section vile vile, tuone namna gani tunaweza kulifikisha hilo, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba tusaidiane katika wema na ucha Mungu, bila shaka ndio tusaidiane katika uovu na mambo mengine.
Kheri.
Kwa hiyo hili ni jambo la kheri, ndoa ni katika mambo ya kheri vile vile, tutasaidiana katika hilo insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.